Alikuwa anaanza kufikiria somebody is talking somewhere. I hear a voice. Ndiye anataka akusikize, wewe ushamaliza maombi kwa jina la Yesu, amen. Now what I wonder, what have you been praying? Sasa inabidi inquire kwa Holy Spirit. Holy Spirit, what was this guy saying? Na Roho anasema na yeye, hata yeye hakusikia, alisikia tu. Unajua hizo kelele ndio uendaga mbinguni kama hauna usafi na Mungu. The noises. Ndio maana Biblia inasema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele mbele za nani? Sasa anasema, nasikia hivyo. Alikuwa anasema nini? Hata sijui alikuwa anasema nini. Simply because you are not prepared. Your heart is not at the timing of God because hata moyo wako wenyewe hauko safi. Una maoza oza mingi. Una itikadi mbaya. Even some beliefs you have them, they are taking you contrary to the faith. Wanakuondoa kwa imani, maana una imani zingine ambazo unaziamini zisizokuwa za kimungu. Hallelujah. Now, number two, I'm talking about check yourself with God in prayers. Maombi yako yako vipi? Level yako ya maombi imefika wapi? Do you get problems and cry before you pray? Wewe ukiona changamoto, kitu cha kwanza akilini mwako ni nini? Unalalamika kwanza, unafanya fujo kwanza, unasema Mungu yuko wapi? Mbona Mungu haonekani? Hata naweza kwa mganga. Confession is power. The moment you utter out such a word, my friend, umekaribisha mashetani wote. You will be in salvation but in a very empty heart.